VANILLA kama kawa.
Unyama kabisa.
Umependeza sana.
Eh bwana, asante bwana.
Hii umevalishwa na nani?
Ah, hii designer mwenyewe tu, naangalia store store ndani.
Ah, siku hizi una designer? Ah, wewe mwenyewe ndo designer.
Ah, mimi huwa navalishwa mara nyingi sana. Navalishwaga na wanangu, navalishwaga na mastylish ambao watu wengi wanawajua na wanawatumia. Lakini pigo la leo mwenyewe nimeondoka nalo.
Oh yeah? Okay, siku hizi umekuwa unakimbia sana interview. Kwa nini? Shida ni nini? Yaani kipi unakimbia kwenye media?
Mimi sidhani kama nakimbia sana interview.
Yo, it's me.
Nadhani
Umenisahau?
kabisa katika wasanii ambao wanafanya sana interview, mimi naweza nikasema pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya sana interview.
Oh yeah.
Yeah, kabisa.
Okay. Sasa hivi umeachia ngoma nyingi sana lakini ni ngoma za kushirikishwa, sio ngoma zako mwenyewe. Kwa nini? Plani ilikuwa hivyo kwamba 2023 nitajichanganya na wasanii wengine?
Hapana, kwa sababu unajua mipango huwa saa nyingine sio matumizi. Kwa hiyo unaweza ukaplan vitu vifanye namna gani namna gani, lakini mwisho wa siku ni kwamba kinachokuja kutokea vitu vinaingiliana sana. Kwa hiyo katika huu mwaka vitu vingi sana ambavyo vimeingiliana kwa upande wangu, lakini pia pamoja na hayo yote tumeendelea kusikika hapo, kwa sababu kama hivyo collaboration ambazo nimeshirikishwa zimetoka sana, nyimbo ambazo nimeshirikishwa zimetoka sana, lakini kwa upande wangu kuachia ngoma kidogo, nadhani nimeachia ngoma
Kama mbili kama sio tatu.
umeona eh?
Chache sana.
Lakini mi nachoweza kusema ni kwamba mwaka tumeumaliza 2024, nadhani hakutakuwa na collaboration nyingi sana ambazo nitakuwa mimi nimeshirikishwa, bali itakuwa ni mimi nimeshirikisha.
Okay. Okay. Lakini pia sasa hivi watu wanamuaccuse bosi wa Kings Music ALIKIBA kwamba hawapi nafasi wasanii wake wanapoachia kazi anawapandishia kazi nyingine. Hiyo ikoje wewe kama member though wewe hujatoa kazi?
Kwa upande wangu mi naona ni sawa tu. Kwa sababu gani? Imagine tukisema kwamba eti labda lebo ina wasanii 7, mnapeana gap gani? Labda kwamba mi naachia kazi sasa hivi, alafu nikimaliza mimi miezi miwili mbele utaachia wewe. Kwa hiyo kwa mwaka utaachia ngoma ngapi?
Oh, yeah.
Kitu mimi ambacho naamini, mashabiki wangu mimi ni mashabiki wangu, mashabiki wa ALIKIBA ni mashabiki zake. Yaani hata kama mna share fan base, lakini hao mashabiki wanataka mziki, wanataka mziki mzuri. Kwa hiyo wakienda kusikiliza mziki wa fulani, watarudi tu na kwako watasikiliza, kwa sababu yani mashabiki ni wale wale tu, hauwezi kuwazuia wasisikilize nyimbo kwa sababu kuna fulani kaachia wimbo. Kwa hiyo mimi naona gap ya kupeana siku 7, mi kwangu mimi ni fair play tu.
Haina uhusiano wowote wa wewe kutoachia ngoma mwaka huu na Kiba kutoa ngoma nyingi sana, pengine uliona utapandishiwa ngoma zako?
Haina uhusiano kabisa, haina uhusiano. Kwa sababu gani? Kila msanii kwenye lebo anafanya kazi zake. Kinachotokea pale, lebo kama lebo ina page ambayo ina support wasanii wa lebo yake. Kwa hiyo msanii, let's say ALIKIBA ni CEO wa Kings Music, lakini pia na yeye anabaki katika sehemu ya msanii wa Kings Music, ni kampuni. Kwa hiyo Kings Music ina support kazi za wasanii wote.
Okay.
Kwa hiyo kila msanii kulingana na ratiba yake ataachia kazi zake.
Umeandika ngoma ngapi za ALIKIBA mwaka huu?
Hapana, sijaandika nyimbo.
Hujaandika kabisa?
Au ALIKIBA jamani.
No, no, no. ALIKIBA si anatoa nafasi kwa wasanii wengine.
Yeah.
Sasa wewe na Tommy mnaandika sana. Ndio maana nimetaka kujua umeandika ngoma ngapi zilizofanya vizuri kwa mwaka huu. ALIKIBA ni nyingi. Ipi umeshiriki?
Ninachojua Ali kaandika mwenyewe hizo nyimbo. Mimi sijashiriki katika.
Mimi nilikuwa nataka unijuze, sijasema kama umeandika.
Yeah, na mimi sijaandika kweli.
Niambie plani za mwaka 2024. Umesema kwamba ngoma nyingi zitakuwa za kwako. Mwaka huu umefanya kumpa collab Angela. Mwakani tutamuona labda Harmonize, labda tutamuona Diamond au msanii kutoka WCB, pengine D-Voice. Plani ikoje yani? Kwa sababu wewe unasemaga huna mipaka kwenye collab.
Ya, mimi wasanii wote wa Bongo kwanza nawapenda. Na kitu pekee ambacho mimi naamini kushirikiana ni kitu kizuri sana. Tukishirikiana tuna move zaidi kuliko ambavyo tukiwa hatushirikiani, kwa sababu unajua kuna wale mashabiki ambao wanampenda sana VANILLA, hawamkubali msanii mwingine. Sio kwamba afanye mziki mzuri, lakini waga kuna yale mapenzi.
Kwa hiyo tukishirikiana na huyo msanii unakuta mashabiki zangu wanasema, ah, sema huyu mwana yeye mwenyewe aga noma. Kwa hiyo anaanza kumsikiliza. Kwa hiyo kushirikiana hapo, mimi mwenyewe nimeshirikiana, nimeona tu collaboration vile ambavyo tumeshirikiana. Nimepata mashabiki wengi sana ambao mimi walikuwa hawaniamini, lakini kwa sababu nimeshirikiana na wasanii wao pendwa, ile imani ambao wanaamini wasanii wao pia wameileta na kwangu. Kwa hiyo kushirikiana ni kitu kizuri. Mimi kiukweli, nikiona kwamba huu wimbo unamfaa msanii fulani, mimi namgusa.
D-Voice vipi, umemsikia?
Yeah, nimemsikia.
Vipi, anaweza akapata nafasi ya collab?
Yeah, ni msanii mkali, msanii mzuri, anafanya mziki mzuri. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii kama nilivyosema, mimi wasanii wote wa Tanzania nawapenda na nawakubali.
Thanks for your time, bro.
Thanks to
VANILLA kama kawa.
unyama kabisa.
Umependeza sana.
Eh bwana, asante bwana.
Hii umevalishwa na nani?
Hii designer mwenyewe tu, naangalia store ndani.
Ah, siku hizi una designer? Ah, wewe mwenyewe ndo designer.
Mimi huwa navalishwa mara nyingi sana. Navalishwaga na wanangu, navalishwaga na mastylish ambao watu wengi wanawajua na wanawatumia. Lakini pigo la leo mwenyewe nimeondoka nalo.
Oh yeah? Okay, siku hizi umekuwa unakimbia sana interview. Kwa nini? Shida ni nini? Yaani kipi unakimbia kwenye media?
Mimi sidhani kama nakimbia sana interview. Nadhani
It's me. Umenisahau?
kabisa katika wasanii ambao wanafanya sana interview, mimi naweza nikasema pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya sana interview.
Oh yeah.
Yeah, kabisa.
Okay. Sasa hivi umeachia ngoma nyingi sana lakini ni ngoma za kushirikishwa, sio ngoma zako mwenyewe. Kwa nini? Plani ilikuwa hivyo kwamba 2023 nitajichanganya na wasanii wengine?
Hapana, kwa sababu unajua mipango huwa saa nyingine sio matumizi. Kwa hiyo unaweza ukaplan vitu vifanye namna gani namna gani, lakini mwisho wa siku ni kwamba kinachokuja kutokea vitu vinaingiliana sana. Kwa hiyo katika huu mwaka vitu vingi sana ambavyo vimeingiliana kwa upande wangu, lakini pia pamoja na hayo yote tumeendelea kusikika hapo, kwa sababu kama hivyo collaboration ambazo nimeshirikishwa zimetoka sana, nyimbo ambazo nimeshirikishwa zimetoka sana, lakini kwa upande wangu kuachia ngoma kidogo, nadhani nimeachia ngoma
Kama mbili kama sio tatu.
umeona eh?
Chache sana.
Lakini mi nachoweza kusema ni kwamba mwaka tumeumaliza 2024, nadhani hakutakuwa na collaboration nyingi sana ambazo nitakuwa mimi nimeshirikishwa, bali itakuwa ni mimi nimeshirikisha.
Okay. Okay. Lakini pia sasa hivi watu wanamuaccuse bosi wa Kings Music ALIKIBA kwamba hawapi nafasi wasanii wake wanapoachia kazi anawapandishia kazi nyingine. Hiyo ikoje wewe kama member though wewe hujatoa kazi?
Kwa upande wangu mi naona ni sawa tu. Kwa sababu gani? Imagine tukisema kwamba eti labda lebo ina wasanii 7, mnapeana gap gani? Labda kwamba mi naachia kazi sasa hivi, alafu nikimaliza mimi miezi miwili mbele utaachia wewe. Kwa hiyo kwa mwaka utaachia ngoma ngapi?
Oh, yeah.
Kitu mimi ambacho naamini, mashabiki wangu mimi ni mashabiki wangu, mashabiki wa ALIKIBA ni mashabiki zake. Yaani hata kama mna share.